Guys, we Tash Kanyari na watoto wa Kanyari. We, mambo kimeumana, mambo imeharibika, mambo imekuwa worse. Tulikuwa tunatarajia at least mambo ita change. But guys, sahi mambo inaendelea kukua worse kabisa kabisa. Yani Betty ameamua kupigania watoto wake. Mpaka ile siku at least watakuwa na peace. Na ukiona like history ya Kanyari, Tash na watoto wa Betty like haiishi, haifiki mwisho, ni kumaanisha Betty mali yako afurahi, like afurahi vile watoto wake wanarushaniwa, afurahi vile watoto wake sahi wako like ile situation wanapitia sahi. Kanyari ameenda amepost. Kuna post amepost pale na amepost mingi, si moja ama mbili, ni kama tatu hivi, na ana address the same same thing. Post ya kwanza alienda akapost atapigania watoto wake. Akarudi tena akaandika mtu kama hajazaa watoto ana haki ya kuishi na wale watoto. Akarudi tena akasema on Thursday wako kotini. Wako kotini kwa nini? Ni juu Tash amepeleka kesi kotini akitaka ati watoto wa wenyewe waende, Dani na Sky Victor waende wasimame pale. Waseme wanataka kuishi na nani. So kitu ya kwanza guys, kitu inapaswa iclick kwa kichwa yako ukisikia hiyo mambo ati watoto wapeleke kotini waseme wanataka kuishi na Tash ama Kanyari. Eh? Huyo sasa ni Tash alisema hivyo vile alipeleka kesi, sorry guys, vile alipeleka kesi kule. So hii ni kumaanisha juu anataka watoto waende wa decide watakaa na nani, ni yeye ama ni Kanyari. Already ashaambia watoto na ashawaambia vile watasema na ashawaambia waende waseme wanataka kuishi na yeye. So na mkiambiwa mwanaume ana brainwash watoto amsikii. Kwa nini upeleke kesi kotini ati watoto waende waamue wanataka kuishi na nani? Hezi peleka ile kesi akijua vizuri sana watoto wataenda kumkataa. Ako 100% sure that hao watoto of course wataenda kusema wanataka kuishi na yeye, na that's why anang'ang'ana sana na anapambana sana ku make sure amepeleka hiyo kesi ndio apate wale watoto. Na Kanyari kwa zile post alisema, Tash hii kung'ang'ana yote anang'ang'ania watoto, si ati anawapenda. Na kitu anataka pale kutoka pale ni anataka inherit mashamba za Betty zenye alikuwa amewacha, gari ni nini, but Kanyari hayuko ana interest na hizo vitu zote. By the way, Kanyari ako na mali, ako na kila kitu. Na ingekuwa ati anapigana na Tash juu ya mali, tungekuwa tushajua kitambo. Yeye hata Kanyari akitaja mambo ya hii story yote ya Betty na watoto wake, atajangi mali pale. Yeye anasemanga ako na yake. Ile kitu ya maana sana ni watoto. So kumaanisha huyu mwanaume angekuwa ashampea watoto wake, yeye angeridhika na angewahi ongea. Angewahi ongea hata kidogo. Haja yake ni watoto. Mali yako nayo. Hii si ile kesi unasikia ati juu ati like bibi amekufa na watu wanaanza kupigania like mali yenye imebaki. Eh? Yaani hata hawana haja na watoto. Wanapigania mali yenye imebaki wachukue. Hapo kwa Kanyari ni tofauti. Yeye kitu anataka tu damu yake peke yake, watoto wake tu wawili, hakuna kitu ingine. Utashi ni nini inamsumbua? Na Utashi mwenyewe ndio amefanya Betty asirest. Utashi mwenyewe ndio anafanya hii kesi iende hivyo kwa Betty hata kwenye yako anaona tu watoto wake hawako in peace, hawaja settle, wanahangaika, unaona? Imechangia, yani hizi mambo zote mi naweza sema Utashi mwenyewe ndio ameileta. Utashi mwenyewe ndio amefanya hata ikafikia mahali watoto wakanyang'anywa simu. Cause kama watoto wangekuwa washarudi kwa Kanyari tu vile alikuwa anasema yeye apewe tu watoto wake vizuri, yeye ana shida na yeye ana haja na hizo vitu zingine. Haingefikia mahali kwenye Kanyari anachukua watoto wake, anachukulia watoto wake simu. Angekuwa already hii kitu yake, kitu yote ashaipanga, akajua watoto watakuwa wanatumia simu hivi na hivi na hivi. Lakini mwanaume amejaribu juu chini ku make sure amepata custody ya wale watoto, watoto ambao si damu yake, watoto ambao hajawazaa. Na mimi hata nashindwa na koti yenyewe. Hizi kesi inapaswa kuwa kotini, kitu ya kwanza. Kwa sababu Tash mwenyewe ni mwanaume mwenye yeye mwenyewe ameshindwa na watoto wake wenye amezaa. So ana right hata kidogo ya kupewa watoto wengine wa mtu aende alee wenye si wake. Koti sijui ni nini wanafanya. Hii kitu angekuwa shamaliza hata ile siku ya kwanza tu walifika pale. But Ile kitu inafanya hii kesi ishinde huku na huku na huku ni juu the guy ako na watu wana back up. That's why hata walienda masiasa na huko Ol Kalou na vile tu wali, anyway, wacha nisiingililie hapo part. Yo. Tash aache kuhangaisha Kanyari. Kanyari apewa watoto wake. Hmm? Mi hakuna, siwezi support Tash. I cannot. Mnasemanga Kanyari ni mwenda wazimu, ajielewi. Hmm? Wacha ape watoto wake, akose kujielewa, watoto ni wake. Si aliwazaa? Kama aliwazaa atawalea hivyo. Ajielewe akose kujielewa ni watoto wake. Hmm? Hmm? Ache kushinda akihangaisha, like amehangaisha Kanyari. Kila wiki ni kotini, kotini, kotini. Mara wakishafika kotini imeahirishwa tena ni next week. Kwenda next week anaenda anapata mtu tena ameweka kesi ingine. So unataka kuniambia kitu yote itawaisha? Kwa kama ni kesi, mmeenda mmekesi, mpewa siku ya, tuseme tu mmepewa siku ya hearing, mwende msikizwe na huko na huko na huko na huko, kitu kama hiyo. Kwenda kufika kule unapata tena kesi ingine already ishawekwa. Hii kitu unadhani ni kitu itaisha sahi? Hii si kitu inaisha sahi. Hii si kitu inaisha sahi. Na niliwaambia kama ni mambo na kesi, au watu watakesi mpaka upate hao watoto already washafika 18 years. Na by that time the jamaa, the chihuahua, the Tash atakuwa ashapata ile kitu alikuwa anataka. Kama ni mali, kama ni pesa zenye anachukua za hao watoto kutoka sijui kwa YouTube, sijui kutoka kwa page ya Betty, atakuwa ashafikisha ile amount anataka, cause huyu ni kama kuna target tu, kuna amount fulani anataka tu afikishe and then aende. Arudi kwao, arudi US, cause huku si kwao, si citizen wa Kenya. Hmm? He's just here for like, ako tu hapa tu kwa wakati. Time yake akijisikia kurudi atarudi, na akirudi ata make sure ameharibu kila kitu. Hmm? Hata anaweza rudi akiwa like hao watoto amewaacha kwa situation nyingine mbaya sana, but tunashukuru Mungu hata akiwaacha aje, bora tu hata awaharibu kimasomo ama kinjia ingine mbaya. But hata kama atawacha amewachukulia pesa nini, baba yako na pesa, baba yako na pesa, atajua vile atafanya, hawezi shindwa na wao. Bora tu asitese hao watoto na njia ingine. Kama ni masomo, wacha wasome. Usidhani ni kesi itaisha sahi. Na Kanyari ako na a long way to go. Ako na wakati mwingi sana wa kufightia watoto. Hmm? Aombe tu Mungu hiyo kiti anaitisha apite. Kwa sababu unajua ukishapita ukifika pale at least unakuwa na power fulani, unaona? But akianguka, maneno tu ni ile ile, atashindianga tu kila siku wako kotini, wako kotini, wako kotini. Hmm? Na tusiblame watoto ati tuseme watoto wanadharau baba yao hawataki kurudi. Hao watoto washa brainwashiwa, hao watoto washaambiwa na huyu mwanaume vile baba yao ni mbaya, ama labda vile alikuwa anafanyia mama yao vitu za uongo hata pia. Wakaanza tu kumchukia. Na upate Sky haizi mwambia direct, haizi enda muapproach amwambie baba, sisi hatutaki kukaa na wewe juu ya hii na hii na hii na hii na hii. Bado kanaogopa, jua ni katoto. Eh? Jua ni katoto. Hmm? So we sijui hata Betty mwenyewe hata ipumzika mwaka gani. Kwa sababu acha nikwambie, mtu akishakufa hata kama ni mama ama baba na anaona watoto wake ama familia yake yenye aliacha ikiteseka, haizi pumzika na amani. Huyu mtu hushinda akihangaika tu hapa. Hmm? Spirit yake haiwezi rest kabisa. Na ndio maana unasikianga mtu akikufa, hmm? Wachaneni na familia ikuwe na peace. Ndio hata yeye akiwa pale apumzike. Kama ameacha watoto, vile mliamua wasome, wasome. Msianze kutesa watoto, muwaachanishe wakose kusoma. Huyo mtu hawezi rest. Huyo mtu atashinda tu akilia, cause right now mahali Betty yako ni machozi kila wakati. Akiona vile watoto wake wenye alikuwa anapenda, vile alikuwa amewalea vizuri, sasa wanahangaika. Yo, history ni chungu, history ni painful. Na hii yote imekustishwa na huu Tash. Kama angepea Kanyari watoto wake, aingefikia hapa. Anyways, let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Na kila siku nitaishi kusema that Kanyari ana deserve kulea watoto wake. So what about you? What do you think? Bye bye.